Kwa majina naitwa Jonas Ignas Matula, ni laboratory technologist wa hapa Kivulini Maternity Center. Jambo la kuzungumza kwa mfanyakazi wetu wa mwaka ambaye ni Sister Rosalia Jacob. Kwa kweli amestahili kuwa mfanyakazi bora kwa sababu zifuatazo. Kwanza ni mtu ambaye nikiwa shift, maana tunaingia kwa shift tofauti, lakini ni mtu ambaye nikiingia naye shift binafsi ananisaidia sana katika swala la kuchukua sampuli za wagonjwa. Kwa hiyo inanirahisishia kazi au inanifupishia muda wa kufanya vipimo. Badala ya kipimo cha kuchukua dakika 10 ama 20 ambacho inalazimisha mimi niende nikachukue sampuli nije kupima, mimi nakuta sampuli iko tayari, kwa hiyo nakuta nafanya ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 5. Sababu nyingine ni mtu ambaye ni mchangamfu muda wote, akiwa anahudumia wagonjwa, akiwa na wafanyakazi wenzake wakubwa wadogo, ni mtu ambaye ni mchangamfu. Kwa hiyo inakufanya uwe anakutengenezea mazingira rafiki ya kuwepo kazini kwa kipindi hicho au muda huo yeye yupo. Kwa kingine pia ni mtu ambaye tunasema anafanya kazi isilale, kwamba kazi inatakiwa ifanyike ndani ya muda fulani, inafanyika ndani ya huo muda. Kama ni mama kujifungua, anajifungua salama na vizuri. Kama ni suala la kuandika ripoti, maana tuna ripoti za kila mwezi, anajitahidi sana katika kuhakikisha ripoti inakamilika ndani ya huo muda. Na anakusaidia pia kukupa zile takwimu ambazo tunazihitaji.
Naitwa Imani Silo Nkolela, ni mtaaluma wa kitengo cha maabara hapa Kivulini Maternity Center. Mimi binafsi kwanza nimepokea kwa furaha ufanyakazi bora wa Rosalia Jacob ambaye ni muuguzi wetu mkunga katika kitengo cha uzalishaji. Actually Rosalia ni mfanyakazi ambaye anajituma sana kwa mimi ninavyomfahamu, ni mtu anayependa kazi yake. Ni mtu ambaye anapenda kujifunza, anafanya kazi yake kwa ustadi, na tumeona mara nyingi amekuwa akipewa nafasi ya kubaki leba kwa sababu amekuwa na ustadi mkubwa wa kuzalisha wamama. Binafsi ninamkubali sana hata kwa mahusiano. Mimi binafsi ni rafiki yangu sana kwa sababu ana mahusiano vizuri na wafanyakazi. Anajitahidi kwa kiwango chake, kwa hiyo ninaona amestahili kuwa mfanyakazi bora.
Mimi naitwa Neema Zeli, nesi wa Labor Ward. Rosalia ni kama binti yangu, ni msichana mzuri sana, anashika vitu vingi na vingi anapata kutoka kwetu sisi watu wazima. Kwa sababu tumeshakuwa watu wazima, lazima tuwarithishe binti zetu kazi za leba. Kwa kweli anajitolea, hana dharau, anatuheshimu. Akikosea, akitaka kujua kitu anauliza, ukimrekebisha anarekebika. Kwa kweli she's good. She's very good.
Naitwa Sister Loveness Mbaga, ni matron wa Kivulini. Sister Rosalia ni muuguzi ambaye kwanza ni mchapakazi, anapenda kujitolea, anapenda wagonjwa, sio mvivu, hata kama hayuko kwenye roster ukimuita kwamba kuna upungufu wa wauguzi, Rosalia anapenda kujitolea. Vile vile Rosalia ana upendo na wagonjwa na ni binti ambaye akijiendeleza kwa kweli ndoto zake zitakuwa nzuri sana. Anaipenda sana labor ward na department nyingine zote. Ukimpeleka Rosalia family planning, ukimfundisha kitu ni rahisi kukishika. Ukimpeleka ENC anafanya vizuri, ukimpeleka kwenye chanjo anafanya vizuri, ukimpeleka kwenye uzazi wa mpango anafanya vizuri. Vile vile hata kwenye kansa anafanya vizuri. Kwa kweli ni muuguzi ambaye unaweza ukajivunia kwamba una muuguzi umri wake ni mdogo, lakini ni muuguzi anayechapa kazi, asiyekuwa ni mvivu, ni muuguzi anayependa kujifunza kwa kweli. Tunajipongeza kwa ajili ya Rosalia. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Frida Kimaro, ni admin assistant hapa kituo cha Kivulini Maternity Africa. Napenda kumpongeza Rosalia, amekuwa mfanyakazi wetu bora wa mwaka 2022. Kiukweli anastahili hiyo zawadi kwa sababu amekuwa akifanya kazi kwa bidii na amekuwa mmojawapo wa muuguzi wa kuigwa kwa sababu ya kazi ambayo amekuwa ameifanya. Ame specialize labor ward na amekuwa akifanya kazi ya kuokoa maisha ya kina mama na watoto kwenye jamii, na kwa Kivulini amekuwa mfano wa kuigwa.
Congratulations, Rosalia. Very well done. Employee of the Year 2022. Hongera. Congratulations to you.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you so much.
Kwa majina naitwa Rosalia Jacob, muuguzi katika hospitali ya Kivulini Maternity Centre katika kitengo cha Labor Ward. Kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipatia katika mwaka huu kuwa mfanyakazi bora katika hospitali ya Kivulini Maternity. Nadhani katika mambo yaliyonipelekea kuchaguliwa ni jitihada za kazi, kujituma, kushirikiana na wenzangu, pia kufanya kazi na watu tofauti tofauti katika nyakati tofauti tofauti, na pia nakuwa tayari kufanya kazi muda ambao unahitajika kufanya kazi, muda wote niko tayari kufanya kazi. Katika labor ward tunakuwa na majukumu mengi, na kama inavyofahamika labor ward ni kitengo ambacho kinahitaji umakini sana katika kumsaidia mama na mtoto. Shughuli ambazo tunakuwa nazo kule ndani, pia tunahitaji kuwa na uvumilivu katika kuwahudumia wamama na wamama au wa leba, na pia tunahitaji kuwa na ukaribu sana na wale wamama. Ndio vitu ambavyo tunavifanya mara kwa mara katika wagonjwa wetu ambao tunakuwa nao labor ward. Tunatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wamama na watoto waweze kutoka wakiwa salama ili waweze kurejea manyumbani kwao wakiwa wazima. Napenda pia ni washauri wafanyakazi wenzangu katika idara tofauti tofauti, tuwe na utayari wa kufanya kazi, tupende kujituma, pia tupende kushirikiana na wenzetu, kwa sababu bila kushirikiana hatutaweza kuendesha hili gurudumu. Na pia tuwe na mtazamo chanya katika kusaidia wagonjwa, sio wagonjwa tu, hata wa staff wafanyakazi wenzetu, na pia tuwe na utayari wa kufanya kazi.
Rosalia is one of our top nurse midwives here at Maternity Africa. She's been with us since May 2018, round about 4 years since the hospital first opened. She works predominantly in the labour ward, where she's very much considered to be a safe pair of hands, someone who gets the job done carefully, confidently, and competently, and in a very skilled way as well. She also is one of our fistula nurses, and as part of that role, she goes up country on fistula screening trips, where she identifies and screens and refers women who have suspected fistula back to Maternity Africa for surgery, care and treatment. In terms of staff relations, she's excellent, considered to be very calm, steady, and highly professional. And it's tremendous testimony to her that she's Employee of the Year, Maternity Africa 2022. So congratulations, Hongera to Rosalia.